Naam, uhali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni IMATZ 255. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa usiku huu ni kutokea pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo windoni kujiandaa bwana kwenda kumaliza Coastal Union katika mchezo wao wa kombe la shirikisho ama kombe la FA, ambapo siku ya Jumamosi timu ya Simba Sport Club watakuwa na kibarua kizito mbele ya wagosi wa kaya kutokea pale Tanga, Coastal Union. Kama unavyojua, mshindi ama atakayechukua kombe katika shindano hili la Azam Federation Cup, basi moja kwa moja atakuwa anakwenda kucheza mashindano makubwa ya shirikisho hapa barani Afrika. Kama unavyojua, Simba anahitaji sana likombe ili kuweza hata kama asipokwenda kushiriki kombe la Klabu Bingwa Afrika, basi yupo katika kombe la shirikisho hapa barani Afrika. So timu ya wekundu wa Msimbazi Simba wapo kwenye maandalizi makali sana kuelekea katika mechi hiyo ambayo inamkutanisha dhidi ya Coastal Union siku ya Jumamosi. Wana Simba nakwambia hivi, je, Coastal Union atatoka mbele ya mnyama Simba mwenye hasira kali? Kama unavyojua, Simba kwa siku hizi za karibuni hajakuwa na matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Je, kwenye kombe hili la shirikisho Coastal Union ataujua moto wa Simba vizuri ama la? Kama unavyojua, Coastal Union akikutanaga na Simba, Coastal Union anakionaga cha moto. Umeona? So jua kwamba timu ya Simba wameingia kambini kwenda kujiweka sawa na mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Coastal Union katika mwendelezo wa mashindano ya kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation Cup. Tafadhali endelea kufuatilia IMATZ 255 kwa habari mbalimbali za kimichezo.